Mchome Mapovu.
Yeah.
Mambo vipi?
Mambo guda mwanangu.
Mambo vizuri.
Mambo Pepsi mwanangu. Mimi niko vizuri nashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu.
Kabisa yani
Tushukuru pia kwa meneja mpya wa Wekundu wa Msimbazi, Dimitri.
Steve. Unajua bana pale wazungu wanakuambia mission failed. Ile mission imefeli ile. Unajua shida ya Simba, tuna viongozi ambao wako busy sana. I don't know wako busy na siasa au wako busy na biashara. Shida ya Simba, tuna viongozi ambao hawako serious na timu. Yaani ni sawasawa unaenda hospitali, unaumwa goti, dokta akupasue kichwa. Sio, unanielewa vizuri?
Yaani bado sijakuelewa.
Yaani wewe unaenda hospitali bana, dokta mimi naumwa goti, anachukua maelezo, anakupeleka theater, anakupasua kichwa. Ni jambo ambalo haliwezekani. Timu inahitaji kocha mkuu. Aliyeondoka sio meneja wa timu. Kaondoka Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba. Wewe unaenda kumleta meneja wa timu. Tena yule jamaa, unajua meneja ana mipaka. Kwanza meneja haruhusiwi kusimama pale kwenye mstari. Haruhusiwi. Umeelewa? Sasa unaenda kuajiri meneja tena wa kigeni. Si ndio? Alafu unamwajiri aje akave nafasi ya kocha mkuu hau. Yaani anaondoka kocha unaleta meneja, jambo ambalo haliwezekani. Na yule kipindi anasajiliwa, sawa, watu wakawa tucholea mifumo. Sasa mfumo wa timu ndugu yangu hautengenezwi na meneja. Mfumo wa timu unatengenezwa na kocha, kwa sababu meneja kazi yake ni kusimamia mifumo ya uendeshaji wa timu, kwamba timu iko wapi, inafanya nini, inalala wapi, wana shughuli gani, sio unanielewa? Yaani kama vile labda inahitajika timu hoteli, yani hizo ndo kazi za meneja, kwamba labda timu inaenda Ruangwa, timu inafikia wapi, inalala wapi. Kwa yule meneja yani ndo kazi zake ndo hizo. Labda timu inaingia uwanjani saa ngapi, inafanya mazoezi warm up saa ngapi, wanaanza wakina, ndo kazi za meneja. Sasa unamleta meneja pale Simba ametoka huko sijui wapi Brazil sijui wapi huko, unakuja kumwajiri hela kibao zile pale, wamefeli timu. Nisikilize, kipindi anaondoka Fadlu tuliambiwa anatafutwa kocha tena kwa kujinasibu. Clatous Magori mwenyekiti wa Simba akasema amepokea CV 200. Akaja mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu akasema zimefika 300. Sio, tunaelewana? Katika zile CV 300 za watu walioomba, wamekuja kumkubali huyu kocha ambaye inasemekana hana vyeti. Yaani yule kocha alisajiliwa Simba pale, akapewa mkataba, akasaini, akaingiziwa hela. Anatuma viambatanisho, ikaonekana yule kocha vyeti vyake havifai kuwa kocha mkuu kwa sababu kanuni zimebadilika za mpira wa sasa hivi.
Kwani ule mchakato tulioambiwa unafanyika wa kumtafuta kocha, mchakato wa kupitia kwenye kukagua CV?
Sasa inategemea anayekagua ni nani. Unajua blaza iko hivi, kuna uwezekano alikagua CV ni mtu asiyejua. Kwa sababu mtu anayejua hawezi kwenda kumlipa hela nyingi sana yule kocha alafu aje kuwa meneja wa timu. Ni jambo ambalo haliwezekani. Ina maana aliyekagua vile vitu alikuwa hajui. Matola yule ni kadi nyekundu inaitembea ile. Unajua ukiona kocha anapigwa umeme ina maana ni mtovu wa nidhamu. Kocha mkuu kupigwa red card ujue ni mara chache sana.
Sema kocha ambayo wenzako wanasema kwamba anatosha sasa kupewa benchi la ufundi.
Mtovu wa nidhamu. Wewe kocha mkuu unapigwaje kadi nyekundu? Ni mtovu wa nidhamu, hana nidhamu ndio maana kapigwa kadi nyekundu. Kama walivyo akina Baka wanaadhibiwa, kama walivyo wachezaji wengine wakifanya makosa ya utovu wa nidhamu uwanjani unapigwa kadi nyekundu. Sasa haya, ile kadi nyekundu inayotembea, haya pap kazingua tena Matola kapigwa umeme. Kwenye benchi anakaa nani? Kwa sababu yule meneja haruhusiwi kusimama unajua. Sasa I don't know pale Matola atakuwa kocha msaidizi. Yaani mambo yashakuwa mvurugano mwanangu. Kwa hivi vitu wanavyofanya vinafanywa na watu ambao sio professional. Ya, kwa sababu mimi ninachokiona sidhani kama timu ambayo iko serious inaweza ikamwajiri mtu ambaye hana vyeti aje kuwa kocha, alafu ishindikana aje kuwa meneja. Kwa pale kuna watu ambao hawaelewi wanachokifanya kwenye hili sakata. Kwa sababu huwezi kuajiri meneja kwenye nafasi ya ukocha. Kwa hiyo maana hapa Simba tuna gap tena la kocha mkuu mwingine. Kwa sababu hadi anatafuta ule jamaa ilionekana Matola hatoshi. Na kwa nini hawakutangaza nafasi ya umeneja wakasema nafasi ya kocha?
Kama ni kweli Simba tulikuwa tunahitaji meneja, mbona wakina Clatous Magolo hawakusema kuna kocha anakuja? Hawakusema kuna meneja anakuja, wamesema kuna kocha anakuja. Ina maana pale kuna ufeliji wa mipango pale. Kuna watu hawaelewi wanachokifanya.
Lakini Ahmed Ally amezungumza akisema kwamba Simba wamebadilika sasa hivi, wanaenda na mifumo kama ilivyo mifumo ya Ulaya huko. Sio kocha, ni meneja ambaye atasimamia mambo yote, shughuli zote za timu kuanzia madaktari, mambo ya ufundi na kila kitu.
Kwa hiyo unavyomuona yule muuni yule Pantev, Sipatie jina lake.
Patia.
Pantev ana uwezo kweli wa kusimamia timu, madaktari, mazoezi, si nani yule muuni.
Umeona na Gaborone alichokifanya?
Yaani kocha una tattoo kibao kuliko vyeti. Pale Gaborone yule hakuwa kocha, hakuwa kocha, yule alikuwa meneja wa timu Gaborone. Wewe ulimuona kwenye benchi? Wewe ulionyesha mechi ya Gaborone ambayo yule jamaa alisimama kama kocha mkuu. Yule Gaborone hakuwa kocha. Yule alikuwa meneja wa timu kama alivyoota Harrison. Sema kutokana, unajua bana, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani wewe unaweza ukafanya kazi nzuri ya kunioji, ukaniposti nikatrendi mimi, bila kujali kwamba ni wewe ndio ulionihoji, alafu wewe watu hata hawakujui. Lakini wewe ndio umeniuliza maswali ambayo yameleta content, lakini mimi ndio nimetrend. Kwa hiyo ndio kinacho happen pale. Kocha wa Gaborone ni mwingine, hata ukienda ku Google, kocha wa Gaborone ni mwingine. So yule ni meneja wa timu. Alafu kwenye nafasi ya ukocha unaenda kuchukua meneja, anaandaa mfumo gani? Tumepigwa blaza. Yaani hapo ni zile zile biashara. Aya, toshaokota zao hapo. Watashapiga mkwanja wao wamesepa. Ndo zile.
Kama unaikatia tamaa hivi.
Asikati tamaa, uendeshaji timu haiendeshwi kimisingi ya mpira. Kwa sababu haiwezekani kwenye timu nafasi ya kocha ulete meneja. Unaona inawezekanaje? Au yule amekuwa ni Sir Alex Ferguson. Hayo mambo yako Ulaya. Meneja wa timu ndo kocha. Sasa yule ni meneja sio kocha. Kwa sababu ukisema labda Ahmed Ally anasema ule ni mfumo wa Ulaya, labda Pep Guardiola ni meneja wa timu na ndo kocha mkuu. Ina maana vyeti vyake vinamruhusu kuwa kocha mkuu na kuwa meneja wa timu. Sio, unanielewa? Lakini yule sasa, yule anaitwa nani? Dimita, si Dimita. Yule Dimita vyeti vyake havifai kuwa kocha mkuu. Wale wa Ulaya vyeti vyao vinawaruhusu kuwa kocha wakuu. Meneja ni kama cheo tu, unajua anapewa, lakini anaajiriwa kama kocha, haajiriwi kama meneja wa timu. Ukija kina sio kina Sir Alex Ferguson, wakina Jose Mourinho, wale sawa ni meneja wa timu lakini anaajiriwa kama kocha. Ule umeneja anapewa tu. Sasa pale kazi kubwa ya kocha kwanza ni kusimamia nidhamu. Baki kwanza hapo ni cheki.
Unacheka MCHOME.
Nacheka kwa sababu kocha mwenyewe muuni. Sasa kocha muuni kama yule unawezaje kusimamia nidhamu?
Huu ni wake upi?
Sasa kocha umetoboa masikio. Kocha unakula sigareti. Kocha una tattoo nyingi kuliko vyeti. Haya niambie, unatobolea wapi? Hiyo nidhamu unawatengeneza kina nani? Kwa sababu mtu anayekula ile misigareti mwenye tattoo, sio unanielewa, alotoboa masikio, huwezi kuniambia huyo mtu sio mlevi nikakuelewa. Yaani ukiniambia mtu mwenye sifa hizo kwamba anakula sigareti, ana tattoo katoboa masikio, ukiniambia hanywi pombe, hata mtoto mdogo atakukataa. Ina maana kuna uwezekano wa 90% akaa ni mlevi pia. Na unaendaje kutengeneza nidhamu ya timu?
Hayo yana uhusiano gani na majukumu yake aliyopewa ndani ya Simba?
Yaani blaza, sasa utakuja kazini una hangover. Sasa picha zimetrend, unavuta misigareti. Una tattoo kila kona, hadi kwenye nani huku nyuma unazo. Baadhi ya tattoo za mwili zile. Haya, umetoboa masikio. Unavuta sigara. Kuna uwezekano ukawa unapiga hata na visungula. Kuna nini hapo? Unaendaje kumkataza mchezaji asiende club wakati wewe ndio vitu vyako? Ni ngumu. Kwa pale Simba tumebugi na viongozi waliofanya yale makosa nilitamani wasitetewe, waadhibiwe. Yaani viongozi waliofanya ule uzembe wa kumleta yule jamaa waadhibiwe. Sio, unanielewa? Ikae labda ile kamati ya nidhamu ya Simba iwaadhibu kwamba nyie viongozi mmefanya uzembe, mmetuletea wahuni kwenye timu. Ondokeni, hamtufai. Kama ni CEO ndo kamsainisha yule jamaa apigwe chini. Hafai. Kama kuna kiongozi yote aliyeshiriki kumleta yule jamaa wakaficha ile swala la vyeti, aondoke, hatufai, atuharibia Simba yetu.
Ukubwa wa Simba ni kweli huo mchakato wa kufanya yote walishindwa kufanya analysis ya kutosha kujua CV za kocha na hiyo pro license ambayo hana.
Blaza, Simba ni kubwa lakini tuna wafanyakazi wakubwa pia. Shida wale wafanyakazi wako pale Simba kutengeneza njia zao. Yaani sasa wewe unakuja kuhoji, unamtumia mtu afu unaondoka. Yaani aposti, asiposti, yaani wewe hizo sio shida zako. Wewe kazi yako umemhoji, sosi umemaliza, umemtumia mtu aposti. Yaani aposti saa 10, aposti saa 6 usiku, aposti asubuhi, akitaka asiposti kabisa, wewe kazi yako umemaliza. Ndo Simba pale. Yaani kuna viongozi ambao wenyewe wanatoaga tu maelekezo, wamemaliza. Maelekezo yafanyike kwa usahihi, yakosewe, yasifanyike kabisa, wenyewe sio shida zao, kwa sababu kwa viongozi wako serious, hawawezi wakafanya uzembe uliofanywa Simba this time.
Vipi kuhusu Nabi? Mbona kama story ya Nabi imekufa tena?
Nabi una hela ya kumlipa? Nasreddine Nabi katoka kule anakula mshahara sio ya milioni 160. Sasa kutoka kwenye 160 hadi kuja kwenye 20 au 35 ataweza kufanya kazi Simba pale? Umeangalia profile ya Nabi, hawezi kufundisha, anacheza kwa sababu wale wachezaji wanaocheza pale Simba, yani Nabi hamna hata mchezaji mmoja anayemwona na quality ya kumfundisha. Wale wachezaji waliopo pale Simba kwa level alofika Nabi, kwa timu alikotoka kule, wale wachezaji hamna hata mmoja ana kiwango cha kufundishwa na Nabi. Atamfundisha nani? Magoli, kwa sababu Nabi anataka mpira ukae chini. Magoli ya Simba set pieces, penalty. Na kipindi Nabi yuko Yanga hayo magoli ulikuwa uyaone. Ni Mayele amedribble, amemwekea Aziz Ki hivyo magoli unaona yanavyopigwa pale uwanjani. Sasa ni ngumu Nabi kwenda kufundisha Ahoua ambaye anaonekana kwenye penalty na kwenye kona, kwenye faulo. Sasa Nabi hawezi kwenda kule, ataomba hela nyingi kwanza kuwakataa. Kwa hiyo viongozi hawezi kukubali kumlipa labda nani kocha kama Nabi milioni 100 na watatafuta hawa wauni wanaolipwa milioni 7, milioni 8. Okay, na Danani si yule. Dimitar Pantev milioni 8 mshahara wake.
Na